Haleluya, haleluya, haleluya. Nakukaribisha sana katika maombi ya asubuhi, kuvunja roho za madeni. Mungu ametupa neema tena asubuhi ya leo na ametupa tena upendeleo. Nichukue nafasi popote pale ulipo tuweze kumshukuru Roho Mtakatifu, ametupa neema tena kwa ajili ya kuiona asubuhi ya leo, asubuhi nzuri, asubuhi yenye neema, asubuhi yenye rehema nyingi sana. Nichukue nafasi tuweze kumshukuru pamoja Roho Mtakatifu na kwa namna kubwa ambaye ametupendelea. Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu ninakutukuza asubuhi ya leo. Sante kwa upendeleo. Sante kwa upendeleo Bwana. Sante kwa upendeleo Yesu. Sante kwa kutupenda. Sante kwa kutupenda Bwana. Asante kwa kutufadhili. Asante Bwana. Rikandarabosa darabosa. Mandarabo koria mandarabasi. Rindara oseikaramando. Rira sandarabo koribasika. Rindara ramando rora masika. Mandarai sandarika robosa. Rinda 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 rinda. Rinda rabo sandarabo. Rika baba baba. Asante Bwana, asante Bwana. Asante Roho Mtakatifu. Oh, asante Bwana. Asante Roho Mtakatifu. Asante, asante Bwana. Rinda rabo bobobo. Rinda ra sikarabubushan. Ranarabo sikarabubusha. Poria mandaribo. Rindara sandarabubu sikara. Rindara sikarabubu sanda. Rinda rikanda rabo. Ramanda rikanda randa sinda. Rukariama sinda. Shandarabu kuria basika. Baba tunakutukuza. Yesu tunakutukuza asubuhi ya leo. Yesu tunakuinua asubuhi ya leo. Ni nani aliye kama we Bwana? Ni nani aliye kama we Bwana? Ni nani aliye kama we Jehova? Ni nani aliye kama we Mfalme? Ni nani aliye kama we Bwana? Pokea sifa Mungu wetu. Pokea sifa Jehova Shama. Pokea sifa kamanda wa vita, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, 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 amina. Nichukue nafasi popote pale ulipo, popote pale unapofuatilia maombi haya, nikualike sana katika maombi ya asubuhi. Kama huja subscribe channel hii, subscribe channel hii na uweze kupata maombi ya kila siku asubuhi na majira jioni. Lakini pia unaposikiliza maombi haya, kumbuka kucopy link na kushare, peleka kwa groups mbalimbali. Utakuwa umefanya kazi ya Mungu kuwafikia watu wengi sana na kuwasaidia. Na mtu atakushukuru, atakwambia niliponiunganisha na ile maombi, sasa nimeanza kuziona baraka kama watu wanavyoshuhudia kila siku asubuhi. Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Unaposikiliza maombi yajiunganishe na sadaka yako kila siku asubuhi. Usiingie kwenye mtego wa kuomba pasipo kutoa sadaka, kwa sababu shetani haogopi maombi. Shetani anaogopa mtu ambaye anaomba pamoja na kutoa sadaka, na sadaka ndio imebeba matokeo makubwa ya maombi yako. Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Inawezekana unapitia changamoto mbalimbali ambazo unatamani kushare pamoja na mimi, lakini pia unataka kujoin kwa group la WhatsApp la maombi, basi namba ni hapo ya 0679645759, na unaweza ukaomba kujoin kwa group na ukajoin group letu la maombi, na utaanza kushuhudia baraka nyingi kama ambavyo watu wamekuwa wakishuhudia neema kubwa sana kwenye madhabahu hii. Ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana popote pale ulipo, uweze kuwa partner wetu kwa ajili ya kazi kubwa tulionayo ya kununua vyombo vya madhabahu ya hewani kuwafikia maelfu ya watu, na inawezekana ni wewe Mungu amekukusudia. Tunayo programu kubwa tarehe 25 mpaka tarehe 30 ya kununua vyombo vya huduma, na tumekuwa tukitangaza kwa muda mrefu sasa hivi ni mwezi wa 3, na sasa kilele chake ni tarehe 30 mwezi wa 10. Baadaye utasikia tangazo na unaweza kuwa partner wetu kufanya kile ambacho Mungu unasikia na kusukuma kufanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Nichukue nafasi asubuhi ya leo nikualike sana, nikualike sana katika maombi makubwa sana ya kuvunja maroho ya madeni. Msikilizaji wangu na mtizamaji wangu, roho za madeni Ni ishara ya kupungukiwa. Ni ishara ya kupungukiwa. Na tunaposema kupungukiwa, kupungukiwa ndio kunaoleta roho ya madeni kwa mtu. Roho ya madeni ni pandikizi la kutesa hatima na maisha ya watu. Sitasoma maandiko kwa sababu ya muda, lakini ukisoma kwenye kile kitabu cha Wafalme, sura ya Wafalme wa kwanza sura ya 17, utamkuta mwanamke mmoja ambaye huyu alikuwa ni mwanamke mtumishi wa Elisha. Na Biblia inasema ya kwamba mwanamke huyu yeye alikuwa anamtumikia Mungu na mume wake alikuwa anamtumikia Mungu, lakini alikutana na roho za madeni zikashambulia hatima, na baadaye walimpeleka kwa Nabii Elisha. Nabii Elisha akamwambia, una nini nyumbani? Akasema, ninayo chupa ya mafuta. Na tunaona ndio kwa mara ya kwanza Elisha anaanza kushughulikia roho ya madeni baada ya kuombea yale mafuta, na baadaye yule mwanamke akaambia, nenda ukauze yale mafuta na hatimaye ukalipe madeni yako. Ukisoma vizuri ni pale kwenye kitabu cha Wafalme wa pili sura ile ya 4, na utasoma kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka ule mstari wa 7, na utaona vizuri ambavyo Elisha anaanza kushughulikia roho ya madeni. Na mimi nimekutana na watu wengi ambao wameshambuliwa na hii roho, aidha wanajua au hawajui. Roho ya madeni ni roho ya kupungukiwa. Ni roho ambayo inafanya kazi katika ulimwengu wa roho kana kwamba huwezi kuijua. Hata wakati mwingine unapopambana unashangaa ulikuwa umeuza, alafu unashangaa pesa ziko wapi, hata uzioni. Lakini unashangaa unafanya kazi kubwa, lakini hata pesa hujui zinaenda wapi. Na unashangaa unafanya kazi nzuri, lakini mwisho wa siku, mwisho wa mwezi unaambulia, unashangaa ni kama umefanya kazi bure vile. Kumbe kuna roho inafanya kazi nyuma pasipo wewe kujua. Haya maroho mengi unakuta ni maroho ya familia yanashambulia familia. Maroho mengine unakuta ni maroho tu ya chuma urete za kichawi zimeshatumwa kwenye mikono yako na zimeshakamata mikono yako. Unashangaa fedha unapozikamata hujui zinaenda wapi. Na unashangaa tu mwisho wa siku unakuwa ni muhitaji. Ndio maana nasema ni maroho ya kupungukiwa. Kwa hiyo kuna sababu nyingi sana. Na wakati mwingine watu wa namna hii umekuwa unaota ndoto nyingi za ajabu, unarudi vijijini, unaota ndoto unaona watu waliokufa, unaota ndoto unaona watu wanakunyang'anya vitu, unaota ndoto unaona unatumbukia kwenye mashimo, unaota ndoto unaona unapaa, unaota ndoto unaona unarudi kijijini kwenu kule, unaota ndoto. Yaani hizo ndoto nyingi unazoziota zinaashiria kwamba kuna madhabahu ya giza inafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho, aidha madhabahu ya kiukoo au madhabahu ya kichawi, madhabahu za kishirikina. Hizi ndizo huwa zinashambulia mtu. Zinashambulia mtu, na mtu huyo nakuta ameshapigwa na madeni kuliko kawaida. Na unajitahidi, unakopa huku, ukishaukopa ukiingiza huku bado zinaisha. Unakopa ndugu yako ukiingiza huku bado zinaisha. Ukiingiza huku bado zinaisha. Kumbe kuna maroho ya chuma urete umeshatumiwa kwenye mikono yako. Kawaida mizimu, wachawi na waganga na washirikina wote wanashirikiana. Unakuta unapigwa, unashangaa uchumi wako wote unadorora. Unapambana utoke lakini utoki. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Zaburi 23, anasema Bwana ndiwe mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Anasema uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Unaona? Sasa unaweza kuona anasema sitapungukiwa. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitafanyaje? Sitapungukiwa. Kwa hiyo kuwa na roho ya madeni ni maroho ya kupungukiwa. Unashangaa unakuwa ni mtu wa kupungukiwa tu. Unashangaa unakuwa ni mtu wa kupungukiwa. Sasa kuna kupungukiwa ndio tunasema sasa kunatengeneza, kuna create roho za madeni. Na hayo unajikuta unaingiza pesa nyingi, unakopa pesa nyingi, lakini zinaishaje hata mwenyewe hujui. Umeona? Unakopa mikopo inaishaje hata wewe mwenyewe hujui.
Umeona? Unaona Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili anasema ya kwamba itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapo kutukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana. Umeelewa? Unaposikia sauti ya Mungu leo, maana yake Mungu anaenda kugeuza sasa. Maana yake Mungu anaenda kugeuza sasa. Maana yake Mungu anakwenda kugeuza sasa. Maadamu umesikia sauti ya Bwana, ili utoke kwenye roho za madeni. Nataka tuombe, lakini nikwambie namna ya kutolewa kwenye roho ya madeni. Kwanza ni muhimu sana kuisikia sauti ya Mungu. Ni muhimu sana utembee kuisikia sauti ya Mungu. Mungu anakuelekeza nini, saa ngapi na muda gani ufanye nini. Umeelewa? Ushughulikie hii roho ya madeni. Lakini kitu cha pili, lazima unapotaka kushughulikia roho ya madeni, vunja mizizi. Kuna mizizi iko nyuma. Kuna mizizi ya mababu na mabibi. Unashangaa unakwama, kumbe kuna mizizi inafanya kazi na wewe hiyo mizizi huijui. Roho za umaskini ziko kwenye familia, roho ya madeni lazima itakupiga. Umenielewa? Namba tatu, unapotaka kushughulikia roho za madeni, lazima uhakikishe kwamba wewe uwe ni mtoaji wa dhabihu, mtoaji wa sadaka, hasa fungu la 10. Lazima uwe unatoa hiyo sadaka, kwa sababu mizimu nyingi inayotumia mapepo ya chuma ulete inatumia nguvu nyingi sana kukuchuma wewe pasipo wewe kujua. Ndio maana unakuta wanapoteza hela nyingi sana. Machuma ulete anatuma, anaiba pesa zako na wewe hata hujui na wewe hata uelewi, kwa sababu madhabahu zimeshafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Haleluya, glory. Ili ubambane na maroho ya madeni, uhakikishe kwamba umeyashughulikia, vunja vunja hivi vizuizi vyote. Siku ya leo umesikia hii sauti, basi chukua dhabihu yako, mwambie Mungu, nataka nivunje hii roho. Kama kuna mzizi kwenye familia unanifuatilia, kama kuna mzizi wowote ambao unafuatilia mikono yangu, kama kuna mzizi wowote ambao unafuatilia hatima yangu, kama kuna nguvu yote inafuatilia maisha yangu, hiyo nguvu ivunjike. Bila kushughulikia hayo mizizi kuyavunja. Oh, bila kuyavunja hayo, utashangaa unafanya juhudi sana lakini hamna kitu unapata. Unatumia nguvu sana lakini hamna kitu unapata. Unaishia tu madeni. Unaishia tu madeni. Kumbe hatima yako ilishachukuliwa. Kumbe ndoto zako zishachukuliwa. Kumbe neema yako ilishachukuliwa. Kumbe utukufu wako umeshachukuliwa. Ifike mahali mwambie Baba, nataka ni hii roho ya madeni niachie. Na kama unapitia hiyo maroho mengi ya madeni, chukua namba ya WhatsApp niambie, mtu wa Mungu, nakumbana na maroho ya madeni, na maroho ya madeni, nakumbana na maroho ya madeni, nakumbana nayo. Umeelewa? Unaposimama kuivunja hayo maroho ya madeni, utashangaa yameharibika na yamekuachia. My Jesus glory. Nataka niombee mikono yako asubuhi ya leo. Nataka niombee mikono yako asubuhi ya leo. Nataka hiyo mikono kwanza. Nataka hiyo mikono kwanza. Kama unataka tuvunje roho madeni, nataka hiyo mikono kwanza. Kama chukua sadaka yoyote, weka kwenye mkono wako wa kushoto. Kwa sababu Biblia inasema kuna wingi wa utajiri katika mkono wako wa kushoto. Kwenye kitabu cha Mithali sura ya 3. Umeelewa? Kitabu cha Mhubiri sura ya 3. Unaona kuna wingi wa utajiri katika mkono wako wa nini? Katika mkono wako kushoto. Umeelewa? Kwa hiyo lazima tushughulikie. Kamata hiyo dhabihu, weka hapo kwenye mkono wako wa kushoto. Kamata hiyo sadaka weka kwenye mkono wako kushoto. Nitakapokuwa naomba utashangaa mpaka wengine mikono yao inafanyaje? Mikono yao inatikisika. Kwa sababu wengine mlishatumia maroho ya chuma ulete. Umeona? Kuna mwingine mmeshatumia maroho ya chuma ulete kwenye mikono, mizimu ya familia inakutesa, maroho ya kichawi, maroho ya kiganga. Weka hiyo sadaka kwenye mkono wa kushoto. Nataka nivunje hiyo madhabahu na nifuatie maombi haya. Sema, Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo, leo natangaza katika jina la Yesu Kristo, kila madhabahu, madhabahu ya madeni, madhabahu ya madeni, madhabahu ya madeni, madhabahu ya madeni iliyonikamata kutoka kwenye familia, kutoka kwenye roho za mizimu, za chuma ulete, chuma ulete za kichawi, natangaza kwa jina la Yesu, hiyo madhabahu leo ipasuke kwa jina la Yesu. Huo uchawi kwenye mikono yangu upasuke, huo uganga upasuke, huo ushirikina Upasuke katika jina la Yesu Kristo. Risatarabashaka. Anza kuomba, ninapaswa hiyo madhabahu, huo uchawi, huo uganga uliokamata huo mkono kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu ya familia, huo uchawi uliokamata familia, haya pasuka. Risatarababa. Madhabahu ya madeni, madhabahu ya madeni, madhabahu ya madeni, ninaipasua hiyo madhabahu, madhabahu ya madeni, madhabahu ya madeni, ninaipasua. Risatarababa rikababa shaka. Ninavunja roho za madeni, ninavunja roho za madeni asubuhi ya leo, ninavunja roho za madeni. Parabakata risataraba roshatarababa kashataraba porabakata risatarababa. Pasuka hiyo madhabahu ya madeni, hiyo madhabahu ya madeni. Risatarababa. Ninapasua, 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 ninavunja vunja. Achia mwanamke huyo, achia mama huyo, achia baba huyo, achia kaka huyo. Risatarababa. Achia binti huyo, kila roho zinazofuatilia. Rika baba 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 baba, anguka, pasuka, anguka, bomoka, anguka, haribika. Oh, achia mikono yake, hiyo mikono iliyoibiwa, hiyo mikono iliyoibiwa, hiyo mikono iliyoibiwa, imeibiwa na waganga, imeibiwa na wachawi, imeibiwa na mizimu. Ninakupasua hiyo madhabahu ya kupungukiwa, hiyo madhabahu ya kukosa inayosababisha wewe mtu wa kukosa. Leo ninaipasua. Risatarababa rataradada rashatarababa. Ayanguka, ayapasuka, ayavunjika. Rosakababa risandara rikabababa. Oh shababababa, ninapasua hiyo nguvu ya giza, oh uchawi, oh uganga, oh ushirikina. Leo aliyeiba nyota yako, aliyeiba nyota yako, aliyeiba nyota yako, leo natangaza hiyo madhabahu leo, pasuka, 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 anguka, achia ndoto, achia pesa zake, achia miradi yake, achia biashara zake, achia neema yake, achia, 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 achia. Posa karabababa. Ninapasua nguvu zote, ninapasua uchawi wote. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Ninafuta kabisa, ninafuta kabisa hizo roho za madeni, nafuta, ninafuta kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba inue mkono, naomba inue mkono, naomba inue mkono. Nataka Mungu akupe upako wa kukamilisha na kulipa hayo madeni. Inua mikono, inua mkono. Natamka kwa jina la Yesu Kristo. Natamka juu ya mama huyu, juu ya baba huyu, juu ya kijana huyu. Mpe neema, mfungulie milango ya kazi, aweze kukamilisha na kulipa madeni yote. Baba, naomba upako wiki hii, akalipe madeni yote, akalipe madeni yote, akalipe madeni yote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaona Mungu anakusaidia na kulipa hayo madeni. Sasa chukua hiyo sadaka yako ipande kwa imani kupitia 0756 934 903. Na kama uko nje ya nchi, anza +255 na kujumlisha 255 na sadaka yako itaweza kufika, na namba ya kutuma sadaka iko hapo juu kwenye skrini, isome vizuri. Hakikisha unajiunganisha na hiyo dhabihu sahihi. Na nichukue nafasi hii, kama wewe ni mkazi wa Dar es Salaam, tarehe 20 na 21 ninakuwa pale katika ukumbi wa Andrew and Rose. Mkazi wa Dar es Salaam, hakikisha unafika pale kwenye ukumbi wa Andrew and Rose, tushughulikie hiyo madhabahu, na mkono wa Mungu unaenda kusaidia na kukuinua. Mungu akubariki sana, nikutakia asubuhi ya leo nzuri yenye baraka, na usikie tangazo hili. Shalom, shalom, shalom.
Projekti kubwa ya kununua vyombo vya kurusha ibada au madhabahu ya hewani. Bajeti yetu ni ya shilingi milioni 53,000 za Kitanzania, ambapo tunategemea kuikamilisha ifikapo tarehe 30 mwezi wa 10 2025, ambapo sasa tunategemea kununua vifaa vifuatavyo: kuongeza kamera mbili za kisasa zinazogharimu shilingi milioni 15 za Kitanzania, kuongeza kompyuta na laptop zenye uwezo mkubwa tatu zinazogharimu shilingi milioni 5 za Kitanzania, video mixer moja inayogharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania, maiki za kisasa tatu zinazogharimu shilingi milioni 3 za Kitanzania, voice recorder moja inayogharimu shilingi milioni 2,200,000 za Kitanzania, keyboard ya kisasa ya kurekodi worship inayogharimu shilingi milioni 2,200,000 za Kitanzania, taa za mwanga high quality zinazogharimu shilingi 950,000 za Kitanzania, HDMI cable yaani high definition media interference inayogharimu shilingi 650,000 za Kitanzania, sound card moja inayogharimu Shilingi 700,000 za Kitanzania. STL transmitter rinki inayogharimu shilingi milioni 12 za Kitanzania. Transmitter power watts 500 inayogharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania. Jumla ya vifaa vyote ni shilingi milioni 55,750,000 za Kitanzania. Ingia agano leo kupitia sadaka yako unayoguswa. Namna kujiunganisha kwa kutoa sadaka yako: M-Pesa 0756 93 49 03, jina Mrashan Edgar Thadeo. Lipa kwa simu Mixx by Yas 16 30 99 31, jina Mkombozi FM Radio. NMB akaunti 24 01 00 11 11 9, jina The Gate to Redemption International Ministry. Na Mungu akubariki.